So why hold the music? I had to preach about 15 years with no music in my house.
Nilihitaji kuhubiri miaka 15 bila kinanda kwa nyumba yangu, kwa hivyo tulia.
Yeah.
Ndio.
So the Lord had to, he retaught me
Bwana alilazimisha, aliniongelesha,
how to pull on the power of God
akanifundisha kuvuta nguvu za Mungu bila kusaidiwa.
without amenities. I'm not hearing you all talk to me.
Sikusikii ukiniongelesha jameni.
So there is a breach
Kuna tatizo
in the spirit,
katika ulimwengu wa roho,
a disconnect.
kutenganishwa.
So I asked, how can this be fixed?
Nikauliza itatengenezekaje? Rabazata yanda ramazaya rabokande.
In order to find out how it can be fixed,
Ili niangalie itatengenezekaje,
we need to ask, how did it get broke?
lazima tuulize ilivunjika vipi.
Well, back in the book of Genesis, I have to take a trip back there, people.
Nyumaye pale katika kitabu cha Mwanzo, lazima ningefanya safari mpaka kule nyuma.
Adam and Eve were in the garden.
Adamu na Eva walikuwa pale Gethsemane.
And when God gave me this revelation, it shook me to my core.
Wakati Mungu aliniambia ufunuo, ikanipeleka mahali mwisho wangu nikasukumwa.
Literally. Apostle Beard, it explained everything.
Mchungaji anaweza kaeleza yote
How did it get broke?
ilivunjikaje.
He said, because in the garden,
Akasema kwa sababu pale bustani
when Adam and Eve ate the fruit,
wakati Adamu na Eva walikula tunda,
they did not just eat fruit.
hawakula tunda peke yake,
They ate another opinion.
walikula mawazo mengine.
Somebody better say something behind that.
Mtu aseme kitu pale.
They ate another opinion.
Walikula mawazo ya mwingine,
They desired something beyond God.
walitafuta kitu mbadala na Mungu.
And because of that, they birthed out a Cain.
Kwa sababu ya kile watu wakafukuzwa
And that's where competition started.
na wakaanza kubishana pale, wakaanzia pale shambani.
It started in the garden. And it will still be here when Jesus comes.
Ilikuja vile Yesu alikuja, lakini kila mtu, kila mchungaji, kila nabii lazima afanye nia maishani, nitajitoa kwa mbishano.
But every person, every pastor, every prophet have to make up in their mind that I'm taking myself out of the race. I'm not hearing you all talk to me.
Sikusikii ukiniongelesha, najiondoa njiani.
I'm taking myself out of the race. I don't care who get bigger.
Sijali nani anakuwa mkubwa, sijali nani ana watu wengi, sijali nani ana uwanja mzuri.
I don't care who have more people. I don't care who have a better band. All I know is that I want to be at the feet of Jesus.
Kila ninajua mimi lazima niwe kwa miguu ya Yesu.
All I know is I want the power of God working in my life.
Kila najua nataka nguvu za Mungu zitembee na mimi.
All I know is that when I call on him, he shows up.
Kila najua nataka nimuite na yeye atanionekania.
I want you to understand something tonight, that activity don't mean access.
Nataka uelewe kitu leo. Kuingia si kuonyesha ulipatikana.
Oh, just because you go to church don't mean access.
Kuingia kanisani si kwamba ulimepata.
Just because you sing in the choir don't mean access.
Kwa sababu unaimba haimaanishi unapatikana.
What the body of Christ is missing now is access.
Na kuna kitu kinakosa sasa, ni kupata kuingia.
So because of that,
Kwa sababu ya kile watu wasema
people say that I'm working hard.
mimi nafanya kwa bidii,
Pastors are feeling feeble.
wachungaji wanajaza viwete.
Pastors are feeling feeble.
Wachungaji wanakuwa dhaifu, wanakata tamaa kwa sababu
They're ready to give up because the spirit of comparison
roho wa kung'ang'ana kina kazi moja na inatati inaweza kwa njia moja.
has one job and one definition. The spirit of comparison, Apostle Beard, only has one definition, and that is to make one of us less.
Roho wa kung'ang'ana, mchungaji Bill, ina mwito moja, ni kufanya moja ndogo.
When you compare yourself with somebody else, one of you are going to be less.
Ukijilinganisha na mwingine, mmoja wenu lazima akuwe chini.
Oh, I can't hear nobody.
Sikusikii jameni, piga kelele.
So when Adam and Eve ate another opinion, and they birthed out Cain, and competition came, from that point, we began to work with thorns and thistles.
Wakati Adamu na Eva walipata mawazo mengine, wote wakang'olewa, wakaanza kubishana. Kutoka ile siku tukaanza kutenda kazi, kupigana kwa shida, hata kupigana na miiba, mpaka wakati
With thorns and thistles, our feet are locked. We cannot do what God has called us to do because we're working for a We're not intimate with.
hatuwezi timiza mapenzi ya Mungu kwa sababu tunafanya kazi na kwa Mungu ambaye hatumpendi.
Touch your neighbor and say it's time for God to break the thorns and the thistles.
Shika jirani yako mwambie ni wakati wa Mungu kuvunja vunja miiba.
Oh, y'all looking like y'all at the movies. I said it's time for God to break the thorns and the thistles.
Ongea mwambie ni wakati wa Mungu kuvunja miiba.
To break the thorns and the thistles off of your career.
Atavunja miiba yako ili watoto wako wasaidike, ili nyumba yako ibarikiwe, ili huduma yako ibarikiwe.
To break it off of your children. To break it off of your household. To break it off of your ministry. Who am I preaching to tonight?
Ninaongelesha nani hapa?
No more thorns and thistles.
Lazima miiba ivunjwe.
Somebody in here shout, break it, God.
Tusema Mungu ivunje.
Oh,
Reba zenda rabo. Ramakandibaraza.
so what do we need?
Twahitaji nini basi?
God, help me tonight.
Mungu nisaidie usiku wa leo.
What do we need?
Twahitaji nini?
Jesus.
Yesu.
I remember when I was going through the fire,
Nakumbuka wakati nilikuwa napitia magumu,
and this is going to bless somebody because the church is not what it used to be.
na itambariki mtu, kwa sababu kanisa liko mahali lilipokuwa.
I probably won't get no witnesses right there
Labda nitapata mashahidi pale.
because we are in the stage of pretending.
Tuko mahali kwa kujifanya.
We are in the stage of not wanting to make it look like it what it is.
Hatufanyi ikae vile ilivyo.
But we are living among a powerless generation.
Tunakaa kwa kizazi ambacho hakina nguvu.
Oh, I can't hear nobody talk to me.
Sikusikii ukiniongelesha.
I can't hear nobody talk to me.
Sikusikii ukiniongelesha.
I can't hear nobody talk to me.
Sikusikii ukiniongelesha jameni.
How do I know that?
Nitajuaje vile?
Because the people in the pews testify of the power that's in leadership.
Watu ambao wanaketi kwa vitu wanasema ya kwamba nguvu ya uongozi.
Oh, y'all not gonna like me tonight.
Arababanda utanipenda.
I said the people in the pews testify of how moist the Spirit of God is operating in their lives.
Watu ambao wameketi kwa viti wanashuhudia ya kwamba vile ilivyo Roho wa Mungu anafanya kazi maishani mwao.
And when you got a dry people, you got a dry pastor.
Na ukiwa na watu wakavu, uko na mchungaji mkavu.
I'm not hearing nobody talk to me.
Sisikii mtu akiniongelesha.
I said when you got a dry people, you got a dry pastor.
Ukiwa na watu wakavu, utakuwa na mchungaji mkavu.
What do I mean by a dry pastor?
Namaanisha mchungaji mkavu vipi?
Somebody who has their own kingdom, and it is not the kingdom of God.
Mtu ambaye ana ufalme wake, lakini si ufalme wa Mungu.
Somebody that's building up people for themselves.
Mtu ambaye amejengea watu kwa ajili yake.
And that's why they don't know how to praise God.
Watu hawajui kusifu Bwana,
That's why they don't know how to open their mouths.
ndio maana hawajui kufungua midomo yao.
But the Bible told me that when the glory of God was gotten by David, he danced out of his clothes.
Biblia yaniambia wakati utukufu wa Mungu ulishikwa na Daudi, alichezea Mungu mpaka nguvu zikatoka, akatoka nguo zake, akaondoa ufalme wake, akamwabudu Bwana.
And he didn't just dance out of his clothes, he danced out of his posture. He left his kingship and worshiped God. Who in this building feel like giving God a shout?
Nani anasikia kumpa Bwana sifa?
Who in here want to lay down your crown and give God a praise out of your spirit?
Nani anataka kuweka vitu yake chini? Mpe Bwana sifa toka kwa roho yako.
Oh,
Rabaza kandarabo.
what do we need?
Twahitaji nini?
What do we need?
Twahitaji kipi?
What do we need?
Twahitaji nini?
We need Proverbs 29
Twahitaji Mithali 29 na mstari wa 18.
and 18. That's what I needed.
Hiyo ndio nahitaji.
That's what I needed.
Hicho ndio nilichohitaji
When I was walking
wakati nilikuwa natembea
through hell with a gasoline dress on,
kupitia kuzimu.
I needed Proverbs.
Nilihitaji Mithali, nilihitaji andiko hili.
I needed this text. People don't understand in this generation that the word of God
Watu hawaelewi kizazi hiki, neno la Mungu
contains the power
limebeba nguvu
to deliver your soul.
ya kukomboa nafsi yako.
So somebody said, well, what's the problem?
Mtu asema tatizo lipi?
Because we have a lot of preaching, but no word.
Tuna wahubiri wengi lakini hakuna neno.
We have a lot of prophesying, but no word.
Tuna mahubiri mengi na unabii bila neno.
We have a lot of gifts and talents, but no word.
Tuna vipawa vingi bila neno.
Oh, I didn't come for a man, y'all. I brought one with me.
Sikukuja kwa amina yako, lakini inua.
Oh, Jesus. We have a lot of preaching, but it is the word of God that contains the power to save your soul.
Tuna mahubiri mengi lakini neno la Mungu linalobeba nguvu ya kuokoa nafsi yako.
When you grab a hold to the word of God, no demon in hell can stop you.
Ukishika neno la Bwana, kila pepo haiwezi kuzuia.
When I'm not talking about a word from a parking lot prophet, I'm talking about a word from God.
Siongei neno ambaye nabii aliyeanguka, naongea neno toka kwa Mungu.
When you get a word from the Bible, God
Ukipata neno kutoka kwa Biblia,
There is no system.
Nguvu. Hakuna shida.
There is no government that can stop people that's full of the word.
Hakuna serikali ambayo inaweza simamisha watu waliosimama juu ya neno.
Where are you tonight? Somebody give God a shout.
Uko wapi leo? Mpe Bwana sifa. Reba zenda rabo. Reko manda rababa zenderereba. Rendererebo rianda rababa zenda raba. Karianda ramazenderebo kanda ramama rebo karia raba. Enderere marianda rabo.
No demon, no demon can stand against you.
Baba zenderere Hakuna pepo yaweza kukusimamisha.
No demon can stand in your presence.
Hakuna pepo yaweza simama kwa uwepo wako.
No demon can stay in your atmosphere.
Hakuna pepo yaweza zuia anga yako.
God, I wish I had somebody to talk to me. No demon.
Niongeleshe. Hakuna pepo.
No demon can hover over this tent.
Hakuna pepo yaweza shika mahali hapa.
No demon can walk these grounds.
Hakuna pepo wakati huu.
Not as long as I'm standing here.
Ninasimama hapa.
No demon from hell.
Hakuna pepo kutoka kuzimu.
No demon from the abyss.
Hakuna pepo kutoka kuzimu. Rebo zakarama. Reba diaraba. Kariamaza kaya. Rema yandereba.
We giving more power to the government.
Tunampa nguvu zaidi kuliko serikali.
We giving more power to systems.
Tunapeana nguvu nyingi kwa binafsi.
We giving more power to customs.
Tunapeana nguvu nyingi kwa mipangilio.
We're giving more power to witches.
Tunapeana nguvu nyingi kwa wachawi.
We're giving more power to warlocks than we are the power of God.
Tunapea nguvu nyingi kwa watu wa ulimwengu. Sisi tunabeba nguvu za Mungu.
Somebody open your mouth and give God a shout.
Fungua mdomo wako, mpe Bwana sifa.
When I say give God a shout,
Nikisema mshangilie Bwana. Raba zakaraba, ramamanda raba, rababaka yande rama, rebobo zende reba.
we are tearing up a kingdom right now.
Tunabeba ufalme pale. Reko zamaraba, renda